Alivyomaliza hapo akampa rafiki yake wakapokezana, muda ulikuwa saa 6 mpaka asubuhi saa 11 wakanifungia ndani wakaondoka.
Mwanafunzi wa kike mwenye umri wa miaka 13 anayesoma kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Moivaro iliyopo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha amedai kuwa siku ya Krismasi Disemba 25 alibakwa usiku kucha na vijana wawili mara baada ya kuchukuliwa karibu na nyumbani kwao wilayani humo. Mwanafunzi huyo akizungumza na Swahili Media amesema vijana hao walimbaka kwa kupokezana usiku kucha na kumsababishia maumivu makali ikiwa na pamoja na kutokwa na damu nyingi katika sehemu zake za siri. Hadi sasa jeshi la polisi mkoani Arusha linawatafuta vijana wawili kwa tuhuma za kuhusika na tukio hilo. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment.
Una miaka mingapi? Unasoma wapi? Twende.
Na miaka 13, nasoma shule ya Moivaro sekondari kidato cha kwanza. Siku ya tarehe 25 Krismasi, nilikuwa naenda dukani, kakutana na rafiki yangu Vaileti, kawa nimemsindikiza, alikuwa yuko na wadogo zake. Kawa nimemsindikiza dukani, akawanunulia wadogo zake vitu vya kula. Baada ya hapo nikamsindikiza akaenda kuchukua flash. Wakati narudi kakutana na huyo Godi kuna panga. Kaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda nyumbani, kwa simjui wala sina mahusiano naye.
Kwa ni saa ngapi hiyo?
Ilikuwa saa 2 hiyo muda. Akaniambia nataka nikuoe, nikamwambia mimi bado mdogo.
Nataka ufanye?
Anioe.
Anifanye?
Anioe. Nikamwambia huwezi nioa, mimi bado mdogo. Nikamwambia niachie kwanza nimalize shule. Akachukua panga akaniambia ukipiga kelele kufanya kitu chochote kuomba msaada na kukata shingo. Nikaogopa. Hiyo muda rafiki yangu akaondoka. Wakati anaondoka akanishika mkono akanikokota akanipitisha kwenye hicho kichochoro. Nikamwambia niachie niende nyumbani. Akaniambia nakukata na panga, nikaogopa. Akanipeleka huko kwa rafiki yake Lawrence. Akanipeleka huko, akafungua mlango akaingia ndani akafunga. Akaniambia nataka nifanye mapenzi na wewe. Nikamwambia mimi sitaki, sijawahi kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo sitaweza kufanya na wewe. Nikamwambia mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho. Akaniambia kama ndio hivyo unataka kupiga kelele au kuomba msaada, hautaki kufanya mapenzi na mimi, nakatia shingo chini. Akaniambia lala kitandani, nikagoma. Akamuita rafiki, akampigia simu rafiki yake Lawrence akaja. Akamwambia kuna issue nataka unisaidie kufanya. Akanilaza kitandani, akanishika mikono. Huyo Godi akanivua nguo za chini. Akawa anafanya mapenzi na mimi. Wakati huo anafanya nilikuwa nahisi kama kuna kitu kinamwagika ndani. Wakati anafanya hivyo nilikuwa nahisi maumivu, damu inatoka. Rafiki yake naye alivyomaliza hapo akampa rafiki yake wakapokezana, muda ulikuwa saa 6 mpaka asubuhi saa 11 wakanifungia ndani wakaondoka. Wakarudi saa 2 ya usiku. Hiyo tarehe 26 akarudi saa 2 ya usiku jioni. Akanifungulia mlango akaniambia enda nyumbani, maana nasikia rabi imeshakatwa natafutwa. Nikanyanyuka nikawa naondoka, nikaambia kitu mlichonifanyia mimi mwenyewe sijapenda. Nikaondoka nyumbani, nikaja nyumbani. Dadangu akaniuliza ulikuwa wapi, nikamuelezea. Tukaondoka tukaenda kwa mama yake na wewe Godi. Akaelezea mtoto wako amefanya hichi na hichi. Baba yake Godi akachukua gari akawasha, tukapanda wote. Tukawapeleka kwenye hicho chumba akakuta hawako. Usiku huo huo saa 6 tukaenda kukata rabi. Tukaenda kukata PF3. Tulivyoenda kukata PF3 nikaandikiwa kesho niende hospitali Mount Meru nikachekiwe afya yangu. Kaenda kuchekiwa kesho yake nikaambiwa nisioge. Kaenda kuchekiwa hospitalini nikaambiwa nimeingiliwa na ni mara yangu ya kwanza nimeingiliwa.
Lakini sina magonjwa yote ya zinaa wala ukimwi.
Je, mimba?
Nikaambiwa sina. Baada ya hapo nikawa nafanyiwa hivyo vipimo kuchunguzwa. Kapita masaa 72, kapita masaa 72 nikawa nimekosa dawa, nikaambiwa sitaweza kupata dawa maana masaa 72 yameisha na mimba haiwezi kuonekana siku moja, tukae baada ya wiki ndio nikachekiwe tena. Baada ya hapo tukaondoka tukaja tena kituoni, nikatoa maelezo, ndo Jumatatu wakaeka mafuta wakarudi, maana PF3 ilikuwa tumeacha hospitalini Mount Meru. Wakaeka mafuta wakaenda kuchukua PF3. Baada ya hapo karudi nyumbani na Arabi. Baada ya kurudi nyumbani, au vijana hawakupatikana wala hawakukamatwa. Leo tukaenda kuangalia tena tukakuta hawako, tukatoa taarifa tukaambiwa wakirudi, maana wameenda kibaruani, wakirudi waambiwe kwamba tumekuja kuwaulizia, na wakisharudi huko kutoka kibaruani wafike kituo cha polisi. Hao vijana hawasomi na wana umri wa miaka 18. Alinichukua yani hiyo saa 2 wakati tunapita huko kwenye hiyo vichochoro, kafika ndani akawa amekaa tu, alikuwa aniongeleshi, yani alikuwa amekaa tu. Kafika muda hiyo kwenye saa 5 hivi naelekea saa 6 ndo akaanza kuniambia nataka afanye mapenzi na mimi. Ndio yani walikuwa wanapokezana, nilikuwa naumia nalia, lakini namna mtoto alikuwa anasikia, maana alikuwa anafungulia mziki. Ni kama yani room ziko kama tano hivi zimepangana pale, yani huku wamefungulia mziki, huku wamefungulia mziki, yani hata kupiga kelele hawanisikii. Hawakuniona nilikuwa nimeondoka usiku. Hiyo yani baadaye tulivyotoka hapo, maana hiyo hiyo siku ndio waleta hapo, wakasema hawajaniona. Naomba jeshi la polisi mnisaidie vijana wakamatwe na wafungwe.